Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza mipango ya kuanza kulegeza masharti ya watu kusalia makwao yaliyowekwa ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Mpango huo utaanza kutekelezwa kuanzia mwezi ujao. Amesema hatua hiyo imechukuliwa kutokana na sababu za kiuchumi. Hata hivyo, Ramaphosa ametaka idadi kubwa ya watu kusalia makwao, watu kutokusanyika na mipaka ya nchi hiyo kuendelea kufungwa. Baadhi ya biashara zitaanza kufunguliwa kuanzia Mei Mosi na robo tatu ya wafanyakazi kuruhusiwa kurejea kazini. Shule zitafunguliwa, lakini mikakati imewekwa kudhibiti idadi ya wanafunzi wanaostahili kuwa darasani kwa wakati mmoja. Ramaphosa amesema kwamba hatua ya kuamrisha watu kutoondoka nyumbani imesaidia sana kupunguza kiwango cha maambukizi. Hata hivyo, baadhi ya wakosoaji wake wanasema serikali ya Ramaphosa haijafanya ya kutosha kukabiliana na janga la korona na athari zake. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Akizindua mpango mpya wa matumizi Jumanne wiki hii, Rais Ramaphosa ameahidi kuweka kipaumbele katika kusaidia katika njaa na matatizo ya kijamii. Lakini baadhi wanasema ni watu wachache tu wanapatiwa msaada wa chakula, ingawaje wengi wao ni wale wanaishi katika kitongoji na hawana ajira. Raia wa kigeni wameachwa katika mpango huu, anasema Doris Madonsela kutoka Msumbiji. Anasema alinyang'anywa kifurushi cha chakula kwa sababu yeye si raia wa Afrika Kusini.
Asithathele ezandleni bathi angeke sithole ukudla singabantu bangaphandle.
Najitahidi mimi na watoto wangu na sifahamu jinsi ya kujikimu kimaisha. Ni vizuri wafungue mipaka kusudi tuweze kwenda nyumbani. Ni bora tuhangaike tukiwa kwetu.
Hali si tofauti kwa Wazimbabwe wanaoishi katika eneo la Alexandra, Sikululekile Ntini.
Ngilapha ngokusemthethweni.
Mimi ninaishi hapa Afrika Kusini kihalali. Kwa hiyo tunatamani walau na sisi kama tungeweza kupatiwa vifurushi vya vyakula kutoka serikalini kwa sababu ni wakazi halali.
Hata kwa wenyeji kupata chakula kunaonekana ni changamoto.
Siwumphakathi wase-Alexandra.
Ni kama jamii ya Alexandra tuna malalamiko makubwa sana kuhusu hali ya ugavi wa vifurushi vya vyakula. Watu wengi hawajui kwetu isipokuwa wachache tu waliochaguliwa. Watu wengi hapa hawapati chakula na wengi wanaoishi hapa Alexandria hawana kazi.
Afrika Kusini imejibu mgogoro wa ulimwengu kwa kuchukua baadhi ya hatua kali za kufunga baadhi ya shughuli kama zile ambazo zimechukuliwa kwengineko ulimwenguni, lakini athari za kiuchumi zimekuwa mbaya katika nchi ambayo tayari inakabiliana na hali ya kudorora kwa uchumi, mahali ambako theluthi moja ya watu wake hawana ajira. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.